Please imagine a convoy of a president in Africa, Tanzania president. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Yo, msafara wa rais huo, Mama Samia Suluhu.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Ondoa Suluhu. Uma babake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
16, 17.
Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Okay, wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mimi ninachoshangaa konvoi ya Mama Samia, yani magari ambayo yanampeleka rais, yani jamani, sisi tunaenda wapi? Magari ukipiga mahesabu, tunataka tuyapige mahesabu, magari yatakuwa mangapi? Yaani ni magari yanapita vuu vuu mpaka unashindwa kujua ni mangapi, karibia magari 117 nimeyapiga mahesabu
Please imagine a convoy of a president in Africa, Tanzania president. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Yo, msafara wa rais huo, Mama Samia Suluhu.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63,
Ondoa Suluhu. Uma babake. What's up? Hii ndo kule na kirokiro. Bana, kula chuma hicho. Bado gari hazijaisha hivi. Noma noma.
64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83.
I don't know. Ah, Masai. Cheki chawa hizi zimepanda juu ya gari.
More are still coming. 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101.
Cheki na ipo.
This is crazy. 102, 103, 104, 105. This is crazy. 106, 107, 108, 109, 110.
Bwana.
It's very crazy. The president, 11.
Nazima moto. Uma babake.
How do they fuel all this car? 112, 113, 114, 15, 16. To run the government and go about with this number of cars. 117, 116, 116 cars.
Gari zimeisha.
This is so crazy. Tanzania, a country of about 65 million, 117.
Cheki juu.
Magari 117. Yaani Afrika nchi ya kimaskini inatumia magari 117. Marekani, Canada, Australia, UK, France, Germany, Italy, hizi nchi ambazo tunazisema ziko ni G7. Yaani magari wanaotumia wale wa rais au ni prime minister au mtu wote, unakuta ni magari matatu, yakizidi ni matatu au ni mawili, isipokuwa ni kuna pikipiki mbili za mbele, pikipiki mbili za nyuma na gari moja ya polisi, imeisha. Yaani msafara mzima, iwe ni wa rais iwe ni wa prime minister, imeisha hapo. Sasa huyu magari 117, ndege kwa juu, kila kitu. Yaani nchi itajengwa lini? Hebu tujiulize, nchi itajengwa lini kama msafara wa rais ni 117 magari papa papa, watu wanakimbizana, magari yanakimbia. Hizo hela zinazo, yale magari yote yanokimbia yanatumia mafuta, na hayo mafuta ni hela zinatoka kwenye mfuko wa serikali, sio hela yake anayotumia, hapana. Zile zote ni yanawekwa mafuta na magari na hela ya serikali. Kama ni ndege inapita juu, ile mahelikopta yanamfuata ni hela za serikali. Wale watu hiyo usiku wanamskoti ni hela za serikali. Hivi kweli Afrika tutajenga lini Afrika mpaka ibadilike?
Wenzetu tunaenda kuwachukulia mikopo, sijui tunadaiwa trilioni 6, tunadaiwa bilioni kadhaa. Wao wanatembea na magari matatu, magari mawili. Sisi wa maskini ambao tunadaiwa mpaka mabilioni na mabilioni, tumejaa mikopo nchi nzima, ipo nusu ya kuuzwa, tunatumia magari 117. Hivyo unafikiri Afrika tutafika wapi? Kwa kweli, kwa staili hii tunaweza tukafika mbali? Hatuwezi kufika popote. Umaskini kwenye bara la Afrika hautaisha kama rais mmoja anatumia magari hayo. Hivi uchumi wa wananchi utakuwa juu lini? Ndio maana hatuko matajiri. Nchi za Kiafrika ziko kitajiri kiasili, lakini kikawaida tuko wa maskini wa mwisho. Hii sio tabia, nadhani lazima abadilike, lazima viongozi wabadilike. Kwa staili hii hatuwezi kufika sehemu popote, naambieni ukweli. Thank you very much guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.